Afisa aliyechunguza kesi ya shilingi bilioni 3.5 kwenye sakata ya Anglo-Leasing amesisitiza kwamba waliotia saini stakabadhi muhimu zinazohusiana na shirika la Sound Day hawakuwa na habari kuhusu shirika hilo. Wakati akihojiwa mahakamani, Ignatius Wekesa aliambia mahakama kwamba zabuni na uagizaji zilitolewa moja kwa moja kwa kuzingatia kanuni zilizokuwepo za uagizaji, kwani sheria ya bunge ya mwaka 2005 kuhusu uagizaji wa
Wekesa alikariri ushahidi wake wa awali kuhusu jinsi kampuni ya Sound Day Corporation inayodaiwa kuhusika kwenye sakata ya shilingi bilioni 3.5 ya Anglo-Leasing haikuwa inatambulika na maafisa wengi wa serikali, ikiwa ni pamoja na waliotoa saini stakabadhi za kampuni hiyo kuhusu mradi wa kuboresha vifaa vya kiusalama vya polisi.
Right from Wilfred Kimalat, who initiated it, who was the PS of Internal Security in 93, and Margaret Chemengich, who was the PS of Treasuries, and Simon Lesirma. None of them acknowledges that they know the company. So it was existing, yes, but none of them knew what Sound Day was, corporation was.
Have you finished?
Yes, Your Honor.
Wekesa pia aliambia mahakama kwamba zabuni ya mradi huo ilifanywa moja kwa moja wakati huo, kwani sheria inayotumika kwenye utaratibu wa utoaji zabuni kwa sasa haikuwepo.
Used the guidelines of direct procurement, because direct procurement has also its own procedure.
Kwenye kesi hiyo, wafanyabiashara Rashmi na Deepak Kamani pamoja na waliokuwa maafisa wa serikali Joseph Magare, Joseph Onyonka na Dave Mwangi wanakabiliwa na mashtaka ya kupanga njama ya kuilaghai serikali shilingi bilioni 3.5 kwenye mkataba wa sakata ya Anglo-Leasing wa kuboresha vifaa vya polisi. Kesi hii ambayo imekuwa mahakamani kwa zaidi ya miaka 17 sasa inaendelea kusikizwa mbele ya hakimu Felix Kombo. Sarafina Robi, Darubini.